Cha uhai wangu na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu na kuabudu Yesu, Yesu na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu na kuinua. Yesu, Yesu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, cha uhai wangu na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Oh, hallelujah, hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Hallelujah, hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai wetu Bwana. Wewe ni chanzo cha uzima wetu Bwana. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Hallelujah.
Ni halisi e Bwana, uwepo wako ni halisi Yesu. Nakuinua, nakuinua, nakuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu mimi. Haleluya. Nakuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Baba, tunakuinua peke yako Bwana unastahili, peke yako Bwana unastahili Bwana, peke yako Bwana umetukuka Yesu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Oh, wewe ni chanzo, wewe ni chanzo, e Bwana, wewe ni chanzo cha nakuinua, nakuinua,
Wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuinua, nakuinua.
cha uhai wangu, nakuinua, nakuinua, wewe ni chanzo
Wewe ni chanzo cha uhai
cha uhai wangu, nakuinua.
nakuinua,
Tunakuinua Bwana ndani ya mioyo yetu. Wewe ni chanzo
wewe ni chanzo cha uhai wangu,
cha uhai wangu, nakuinua, nakuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuinua. Vyote vilivyo ndani yangu vinakuinua, hata sauti yangu inakuinua, haya maneno yangu yanakuinua. Wewe ni chanzo, wewe ni chanzo cha uhai wangu Bwana, cha uhai wangu Yesu, cha uhai wangu Bwana, cha uhai wangu. Ninakuinua, ninakubariki, ninakutukuza Yesu. Wewe ni chanzo, wewe ni chanzo, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuinua, nakuinua Bwana wangu, nakuinua Mungu wangu, nakuinua Baba yangu. Cha uhai wangu Bwana, Bwana, Bwana.
Inyeshe, inyeshe. Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe.
Tena fungua malango inyeshe, inyeshe. Open the floodgates of heaven. Ufungue malango Bwana. Oh, inyeshe. Hakika wema na fadhili zako zitufuate ndani ya maisha yetu milele milele. Oh, inyeshe. Bwana tunakuhitaji. Wewe ndiwe ngao yetu, wewe ndiye Bwana wetu. Maisha yetu tunatoa
Nakuinua, nakuinua Yesu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuinua, nakuinua mfalme wa wafalme. Ni wewe peke yako wa kuinuliwa, ni wewe peke yako wa kuheshimiwa. Wewe cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, ni wimbo wangu. Ninakuinua Bwana, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya. Malaika, maserafi, makerubi wanaimba nasi. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, cha uhai wangu. Hale, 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 haleluya. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Hey, wastahili, wastahili. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Wastahili, wastahili Yesu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Wastahili, wastahili Yesu. Wewe ni chanzo cha maisha yetu. Wewe ni chanzo cha kufaulu kwetu. Wewe ni chanzo cha ushindi wetu. Wastahili. Wewe ni chanzo cha nguvu yetu. Wewe ni chanzo cha kuishi kwetu. Wewe ni chanzo Bwana cha uhai wangu. Na kuabudu Yesu. Bwana wangu, wewe ni chanzo cha kutembea kwetu, kuishi kwetu. Wewe ni chanzo, ni chanzo. Wewe nakuinua Bwana, maana unastahili kuinuliwa kwenye maisha yetu. Elelelelelele, wewe ni chanzo cha uhai wetu. Na kuinua hata kuishi kwetu, wewe ni sababu Bwana. Afya tulionayo Bwana, wewe ni sababu Bwana. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Na kuinua hata pumzi nilionayo, wewe ni sababu Bwana. Yarabasekerianamaya rekoseterianaya rabasekete, wewe ni chanzo cha uhai wetu. Hale, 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 haleluya. Ramasekete riboshandarabakoriana lekosetelianamaya rabasete, wewe ni chanzo kuishi kwetu, wewe ni sababu kutembea kwetu, wewe ni sababu Bwana.
Sababu Yesu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Pumzi niliyo nayo ni sababu, fedha tulizo nazo ni sababu, uhai wangu wewe ni sababu. Wewe cha uhai wangu. Ramaseketeria nabaya ribosa narabakoria rekoseteria naya rebosa narabakoria rekoseteria naya.
We glorify your name, Lord. Tunaliabudu jina lako.
Tunakuinua kwa sababu wewe ni asili yetu, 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 wewe ni chanzo chetu, wewe ni chimbuko letu. Sadaka ya kuteketezwa yenye uhai ndani yake, damu iliyokuwa yenye nguvu, inayosafisha, inayosafisha. Hiyo damu yako, huo chanzo chako, wewe ni chanzo Bwana, wewe ni chanzo Bwana cha uhai wetu, hata kutembea kwetu, hata kuishi kwetu, hata kuvaa kwetu. Wewe ni chanzo Bwana, wewe ni chanzo Bwana. Rama sheketekeria ribo seneria namaya.
Tunaliabudu jina lako. Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, Mungu wa mbingu na nchi.
Hakuna chanzo chochote kinaweza kusimama, hakuna chanzo chochote kinaweza kuwa ni chenye nguvu, ila ni chanzo chako wewe, chanzo cha jina lako, chanzo cha jina lako, chanzo cha jina lako, chanzo cha jina lako, chanzo cha nguvu yako. Wewe ni nguvu yetu, wewe ni msaada wetu, wewe ni ngao yetu, wewe ni maficho yetu, wewe ni nuru yetu. Umesema ya kwamba utaangaza njia zetu, kwa maana wewe ni nuru yetu.
Rabasata ya rabakore, rabasakata ya rabasa ya raba, shakata ya rabasa ya rabako, rebosa ya rabaha.
Haleluya, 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 haleluya. Ramoseria rabakosete rebosatekeria namaya rabosaneria namaya.
Wewe ndiwe Bwana wangu Yesu. Yesu, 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 Yesu.
Unaona hata ya siri yaliyojificha, unaona hata ya siri yaliyojificha, yaliyojificha ya nyuma na ya kale unayaona Bwana.
Tunaliitia jina lako, tunaliitia jina lako. Yesu, Yesu, Yesu.
Hata asili zetu unaziona Bwana. Wewe ni chanzo, wewe ni chanzo, wewe ni chanzo.
Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu.
Ukisimama wewe chanzo, vyanzo vyote vya adui vinaondoka. Ukisimama wewe chanzo, vyanzo vyote vya adui vinakimbia. Ukisimama wewe chanzo, vyanzo vyote vya adui vinakimbia.
Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe.
Ukisimama wewe chanzo, wewe chanzo, wewe chanzo, wewe uliye maficho yetu, wewe uliye ngao yetu.
Tunalisujudia jina lako, tunalisujudia jina lako, jina lako, jina lako, jina lenye nguvu na uwezo.
Oh, rabaseketeria rebosentekerianaya rabosandarabakoria rekoria rabaseteke lesobradia.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Yesu, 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 Yesu,
Wewe ni chanzo Bwana, wewe ni chanzo Bwana, wewe ni chanzo Bwana, wewe ni chanzo Bwana, wewe ni chanzo Bwana.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Neno lako limesema ya kwamba kama wewe usipokuwa juu yetu na upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Mungu.
Ni nani aliye juu yetu? Ni wewe chanzo, ni wewe chanzo, ni wewe chanzo, ni wewe chanzo, ni wewe chanzo. Rabosekete, chanzo chetu ni Yesu, chanzo chetu ni Yesu. Asili ya yote, asili ya yote ni Yesu, asili ya vyote ni Yesu. Yaliyokuwako, yalishakuwako, ambayo yametendeka, yamekwisha kutendeka. Ni wewe umebaki Yesu, ni wewe umebaki Yesu, chanzo cha maisha yetu, chanzo cha uhai wetu, chanzo cha kuishi kwetu. Yeah, Bwana, wewe ni chanzo, wewe ni chanzo, wewe ni chanzo, wewe ni chanzo, wewe ni Chanzo. Unaona hata vyanzo vilivyojificha, hata vile vyanzo vya adui vilivyojificha, wewe uliye chanzo cha vyote unaona, unaona, unaona. Rabosekete ribosanderamakoria rabosantekeria. Unaharibu kila chanzo cha adui, unaharibu kila chanzo cha adui, unaharibu kila chanzo cha adui, kwa maana wewe ni chanzo cha yote, wewe ni chanzo cha yote, wewe ni chanzo cha yote, wewe ni chanzo cha yote. Bwana Yesu, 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 Bwana, Yesu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu yeye. Mimi ninakuabudu, familia yangu inakuabudu, watoto wangu wanakuabudu, mume wangu anakuabudu, familia yangu inakuabudu. Bwana, ninakuabudu Yesu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya. Oh, wewe ni cha uhai wangu. Bwana, haleluya. Haleluya.
Kama uko kule nyuma, njoo hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Kinakusumbua, kinakuwa kikijirudia mara kwa mara, njoo tuombe kwa ajili yako. Kichwa kimekuwa kinagonga mara kwa mara, kinauma, kwa ni mwendelezo usioisha. Njoo tuombe kwa ajili yako. Kama unatutazama mahali pengine, utaweka mkono wako kichwani wakati tunaomba, lakini kama uko hapa, njoo tuombe kwa ajili yako. Kuna mtu ana shida ya kichwa hapa? Kama uko, usiogope, njoo tuombe kwa ajili yako. Kichwa. Endelea kufunika macho yako, endelea kumwabudu Bwana kwa dakika chache.
Wewe ni chanzo cha haleluya, haleluya. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya. Oh, wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya. Wewe ni chanzo. Wewe ni chanzo Yesu,
Kila ugonjwa kwa majina yako tamka unatangaza sasa, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaachilia mlango wa ndoto unaofungwa na Yesu Kristo, mlango wa ndoto kila mlango uliofungwa na Ibilisi, kila mlango wa ndoto, katika jina la Yesu.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuinua,
Kwa jina la Yesu Kristo,
wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuinua,
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa imani
kama wewe Bwana Yesu, wewe ni chanzo
kwa imani kusoma kwenye nyumba yako, pokea uponyaji mpaka kwenye nyumba yako, mpaka kwenye nyumba yako, mpaka kwenye nyumba yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
cha uhai wangu.
Yesu ndani yako, tangaza uzima ndani yako, kwa damu ya Yesu Kristo, tangaza uzima ndani yako, kwa damu ya Yesu Kristo, pokea kwenye nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunayo damu ya Yesu tena siku yetu ya 28. Kwa namna hii Bwana ulipotupa ili wingu la kuomba, nasi hatuwezi kuachilia, e Mfalme. Mbingu zimefunguliwa kwa ajili yetu jioni ya leo. Kwa namna hii Bwana, siku yetu ya 28 tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu. Ulisema saumu ya kweli
ni ya kulegeza nila, saumu ya kweli ni ya kufungua vifungo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila vifungo, kila vifungo vilivyofungwa kwenye familia zetu, kila vifungo vilivyofungwa kwenye familia zetu, kila vifungo vilivyofungwa kwenye familia zetu, kila vifungo vilivyofungwa kwenye koo zetu, vifungo vyovyote vilivyofungwa, vifungo vyovyote vilivyofungwa, jioni ya leo tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu. Jioni ya leo tunayo damu ya Yesu. Jioni ya leo tunayo damu ya Yesu. Tunaituma damu ya Yesu kwenye kila kifungo cha kifamilia, kwenye kila kifungo cha ukoo, kwenye kila kifungo. Tumefunga hii siku ya 28 leo. Leo tunayo siku ya 28. Saumu ya kweli ni ya kulegeza kila nila, ni ya kufungua kila vifungo. Tunatuma damu ya Yesu. Sikia ibilisi na shetani uliyetushikilia kwenye familia zetu. Sikia ibilisi na shetani uliyeshikilia maisha yetu. Sikia ibilisi na shetani uliyeshikilia kazi zetu. Leo tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu. Tunakujia, tunakujia, tunakujia uliyepo angani, tunakujia Malikia uliyekaa angani, tunakujia kwa damu ya Yesu. Tunapiga hicho kiti chako, tunapiga hicho kiti chako. Umefunga mvua ya majibu yetu, umefunga mvua ya majibu yetu, umefunga mvua ya majibu yetu, umefunga mvua ya majibu yetu. Jioni ya leo ipo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu. Tunakupiga Malikia uliyekaa kwenye kiti cha enzi hapo angani, uliyekaa kwenye kiti cha enzi angani, uliyekaa juu ya anga, we Malikia uliyekaa juu ya anga, kwa damu ya Yesu tunakipiga kiti chako, tunakipiga kiti chako, tunaondoa hilo turubai, tunaondoa hilo turubai. Sisi tulio lungu la Bwana la vita, tunakatakata na kupiga hiyo mikono yako iliyoshikilia hilo turubai, tunakatakata na kupiga hiyo mikono yako iliyoshikilia hilo turubai. Hata mbingu hazitoi mvua, hata mbingu hazitoi mvua. Majibu yetu Bwana ameachilia, hayatufikia kwa wakati, hayatufikia kwa wakati. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, jioni ya leo tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu. Jioni ya leo tunayo damu ya Yesu. Magonjwa uliyoachiliwa kisheria, magonjwa ulioachiliwa kisheria kwenye biashara, kwenye mili yetu, magonjwa ya kibiashara, ya kwamba biashara zetu ziwe zimefilisika, biashara zetu zisilete matunda. Leo tunayo damu ya Yesu. Ni ugonjwa mbaya kutokuwa na mali, ni ugonjwa mbaya, tena ni umaskini, tena unaua. Kwa damu ya Yesu umetupiga we Malikia, umezuia biashara zetu zisiwe na kustawi, zisiwe na kunawiri. Leo hii tunakupiga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakupiga, tunakupiga. Achia hizi biashara, achia hizi biashara, achia hizi biashara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo tunakupiga, achia hizi biashara, achia hizi biashara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mmoja mmoja jioni ya leo anaona mpenyo wake, anaona fursa yake. Aliyekuwa haoni maono, sasa maono yanakuja. Aliyekuwa hawezi kufikiri, sasa kufikiri kunakuja. Tunakuamuru shetani na jeshi lako, tunakuamuru shetani na jeshi lako, toka kwenye kazi zetu, toka kwenye familia zetu, toka kwenye biashara zetu. Toeka achia, toeka achia, toeka achia, toeka achia hicho kiti cha enzi kilichokaa ardhini, kilichokaa ardhini. Oh shetani, wewe ni mlaniwa, wewe ni baba wa uongo, wewe ni baba wa uongo. Umedanganya watu wengi kwenye ulimwengu huu, umewadanganya wengi, ukawapeleka kuzimu, ukawapeleka kuzimu kwa uongo wako. Ulimwendea Sara ukamdanganya, akajihisi ni tasa, hata akamkubalia Ibrahimu kuzaa na mjakazi. Ulimwendea Eva ukamdanganya kwa habari yale matunda, naye akala. Asili yako wewe ni baba wa uongo, umeketisha kiti chako kwenye ardhi. Wewe ni baba wa uongo, kazi yako ni udanganyifu. Kuna mambo umeyaweka kwetu, tukiyatazama Tunaona ni kweli, lakini kumbe ni uongo. Kuna biashara umeziweka kwetu zinakuwa na hasara, tukitazama tunaona ni kweli, hapa hatuwezi kupata faida, kumbe ni uongo. Leo tunayo damu ya Yesu, leo tunayo damu ya Yesu. Kila hali ya uongo wowote, udanganyifu wowote uliouleta kwetu, kwenye mili yetu, kwenye mavazi yetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara, kila udanganyifu uliouleta, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hizo biashara, kwenye hiyo mili yetu, kwenye hizo kazi zetu, kwenye familia zetu, kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye elimu, sanaa na burudani, kwa damu ya Yesu. Uchumi na fedha, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu yenye moto, damu ya Yesu yenye moto. Sisi tulio wana wa Mungu tunakujia Ibilisi. Sikia Ibilisi, tunakujia mahali ulipokaa kwenye hicho kiti cha enzi, kwenye ardhi ambayo natamka huo uongo, umetujilia huo uongo, umetujilia huo uongo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakuamuru, tunakuamuru jioni ya leo, huna nafasi ya kutudanganya tena. Oh, katikati yetu hakuna wagonjwa, hakuna wagonjwa. Hiyo kansa ulioileta kwetu ya uongo, hiyo TB ulioileta kwetu ya uongo, hiyo imonia ulioileta kwetu ya uongo, hiyo UTI ya uongo, leo yale magonjwa ambayo tulikuwa hatuyafikiri ndiyo yanaua watu, kwa damu ya Yesu. Ni uongo wako Ibilisi, umewachukua watu makafara, umechukua damu zao, umechukua mili yao kwa uongo wako, kwa uongo wako. Leo hii kuna watu wamezikwa kabla wakati wao kwa sababu ya uongo wako. Umeweka viini macho, umeweka viini macho katikati yetu, umeweka viini macho katikati yetu. Leo tunayo damu ya Yesu, tunafuta huo uongo wako, tunafuta huo uongo wako, tunafuta huo uongo wako, tunafuta huo uongo wako, tunafuta huo uongo wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafuta huo uongo, tunafuta huo uongo, tunafuta huo uongo uliouachilia kwenye kila eneo letu, kwenye mili yetu. Kuna majira mengine mifupa yetu ilikuwa inauma, oh, kumbe ni uongo. Shetani umepanda uongo kwenye hiyo mifupa, kwenye hiyo mifupa. Nia yako ni kutuchelewesha, ni kutuchelewesha. Leo hii tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu. Tunakupiga sisi tulio lungu la vita, tunakupiga Ibilisi sisi tulio lungu la vita, uliyeketi kwenye kiti cha enzi hapa kwenye ardhi, hapa duniani, hapa ulimwenguni, hicho kiti chako cha enzi tunakujia sisi tulio lungu la vita, tunakupiga, tunakupiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakupiga sisi tulio lungu la vita, tunakupiga, tunakupiga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila magonjwa yako ya uongo ulioyaleta tunavua. Utambulisho wetu ni utambulisho wa Bwana. Huo utambulisho wako wa uongo ulioileta katikati yetu, huo utambulisho wako wa uongo uliouleta katikati yetu, tunauondoa, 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 tunauondoa kwa damu ya Yesu. Utambulisho wa uongo, utambulisho wa uongo, toeka kwetu, toeka kwetu, toeka kwetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Utambulisho wowote wa udanganyifu ambao Ibilisi uliyeketia kiti chako cha enzi kwenye ardhi umeleta, huo utambulisho wa uongo tunauondoa, tunauondoa, tunauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo tunaomba toba kwa ajili ya vyanzo vyetu, tunaomba rehema kwa ajili ya vyanzo vyetu, tunaomba toba kwa ajili ya asili yetu, mahali popote, mahali popote ambapo Bwana ni asili yetu, ambapo ni chanzo yetu, chanzo cha kwetu. Mfalme, Mfalme, ambapo Bwana hiyo asili, hiyo asili, hiyo asili, hicho chanzo ndiyo kimeleta uharibifu, ndiyo kimetufikisha hapa tulipo, katika jina la Yesu.
Tunashughulika na hicho chanzo kwa damu ya Yesu. Tunaomba rehema kwa ajili ya hicho chanzo cha magomvi kwenye familia. Tunaomba rehema kwa ajili ya hicho chanzo cha umasikini kwenye familia. Tunaomba rehema kwa ajili ya hicho chanzo cha umasikini kwenye ukoo. Tunaomba rehema kwa ajili ya hicho chanzo cha umasikini kwenye taifa, kwenye wilaya, kwenye mkoa, kwenye kijiji, kwenye kata. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaomba rehema kwa ajili ya hiyo roho ya kufeli, chanzo chake kwenye hizo shule tulizozisoma, wanazosoma watoto wetu, hicho chanzo cha kufeli kwenye hizo shule tunaomba rehema, tunatubia, tunatubu, tunatubu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunatubu kwa ajili ya hicho chanzo, tunatubu kwa ajili ya hicho chanzo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu tunaipeleka kwenye ile asili yetu pale kijijini. Damu ya Yesu tunaituma, damu ya Yesu tunaituma, damu ya Yesu tunaituma kwenye hiyo asili ya chanzo chetu, kwenye hiyo asili ya chanzo chetu. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa ajili ya mababu, kwa ajili ya mabibi. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya mababu, kwa ajili ya mabibi ambao Bwana yamkini walikuwa ni chanzo cha uharibifu, hao wahenga waliokuwa ni asili ya chanzo cha maisha yetu kuwa hivi tulivyo, kwa sababu ya chanzo chao, walipoabudu matambiko, walipoabudu masanamu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, walipoabudu masanamu, walipoabudu masanamu. Leo tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu mkononi mwetu, tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu yenye kulipa fidia dhidi ya kila chanzo, dhidi ya kila chanzo walichokitumia mababu zetu, walichotumia mababa zetu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walitumikia mabaali, walitumikia mabaali, walitumikia makaburi, waliabudu kwayo, waliabudu kwenye milima, waliabudu kwenye milima, walichinja ng'ombe, walichinja mbuzi, walichinja wanyama kadha wa kadha. Ikawa ni chanzo cha asili mbaya ya kwetu, ikawa ni chanzo cha asili mbaya ya kwetu. Leo tunayo damu ya Yesu, leo tunayo damu ya Yesu, leo tunayo damu ya Yesu, leo tunayo damu ya Yesu. Tunaituma kwenye hicho chanzo, tunaituma kwenye hicho chanzo, tunatuma kwenye hicho chanzo, kwenye vijiji vyetu, kwa hao mababu, kwenye hayo makaburi waliokuwa wanatutumikisha, kwenye hayo makaburi waliotulaza, tunapeleka damu ya Yesu yenye ukombozi, damu ya Yesu yenye ukombozi kwenye hayo makaburi, kwenye hayo makaburi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hayo makaburi, damu ya Yesu kwenye hayo makaburi, damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zikapite, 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 zikapite kwenye hivyo vyanzo vya mababu zetu walivyokuwa wakivitenda, wakajua ni uhalali, kumbe wametuingiza kwenye maagano ya kutufunga, kwenye maagano ya kutufunga, wametuingiza kwenye mikataba ya laana, kwenye mikataba ya umaskini. Hata leo shetani anapata uhalali, anapata uhalali wa kuendelea kutufunga katika jina la Yesu. Leo tunayo damu ya Yesu, tunaituma kwenye hivyo vyanzo, tunatuma kwenye hivyo vyanzo, tunatuma kwenye hivyo vyanzo, tunatuma kwenye hivyo vyanzo, tunatuma kwenye hivyo vyanzo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatuma hiyo damu kwenye hivyo vyanzo, kwenye hivyo vyanzo, hapo mahali ambapo wazee wetu waliabudu, hapo mahali ambapo walitoa sadaka zao kwenye hiyo miungu waliotolea sadaka. Leo tunayo damu ya Yesu. Sisi tulio wana wa Mungu tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu yenye kulipa fidia, yenye kulipa fidia, inalipa fidia, inalipa fidia, inalipa fidia. Damu ya Yesu inalipa fidia, inalipa fidia dhidi ya hiyo laana, dhidi ya hiyo laana ya kiukoo, dhidi ya hiyo laana ya kifamilia, dhidi ya hiyo laana ya kiukoo, dhidi ya hiyo laana.
Ya kifamilia, damu ya Yesu inalipa fidia, inalipa fidia, inalipa fidia, inalipa fidia. Hivyo vyanzo, damu ya Yesu inalipa fidia. Sikia enyi miungu ya mababu mliotumikishwa na mababu, mliowatumikisha mababa zetu, leo tumekombolewa. Bwana ametununua kwa bei ya mauti, amelipa fidia, amelipa fidia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, ondoka kwetu, ondoka kwetu, ondoka kwetu, ondoka kwetu, ondoka kwetu. Huo uvuli ambao umetufunika nao, huo uvuli ambao umetufunika nao tunauondoa. Huo uvuli wa giza uliotufunika nao tunaondoa. Bwana alituambia na iwe nuru, ikawa nuru. Leo tunawekwa utambulisho mpya, tumevikwa utambulisho mpya, sio utambulisho wa giza, ni utambulisho wa nuruni, ni utambulisho wa nuruni, ni utambulisho wa nuruni. Asili ya umasikini, asili ya magonjwa, asili ya laana, asili ya umasikini, asili ya laana, toeka, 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 toeka. Bwana ametununua, ametununua Bwana, ametununua Bwana, ametununua Bwana. Asili ya umasikini, toeka, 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 toeka. Asili ya laana, asili ya laana, asili ya laana, asili ya magonjwa, toeka, toeka, toeka. Asili yoyote ya kwanza, asili yoyote ya kwanza iliyotufuatilia, inayotufuatilia, tunakuamuru toeka, toeka, toeka kwa damu ya Yesu. Tunafanya kazi, hatuoni matunda. Kumbe kuna asili ya kutapanya, kumbe kuna asili ya kutapanya. Kuna madhabahu zinadai, kuna madhabahu zinachukua fedha yetu, fedha yetu haionekani, hatuwezi kuhifadhi kwa sababu kuna madhabahu inanyang'anya hiyo pesa, ina uhalali. Leo tunaondoa huo uhalali kwa damu ya Yesu. Leo tunaondoa huo uhalali kwa damu ya Yesu. Tunaondoa huo uhalali, tunaondoa huo uhalali. Huduma zimeshindwa kuendelea kwa sababu ya asili ya utaratibu wa dunia hii, tulipojiwekea kwamba timu haziwezi kwenda, wapigaji hawawezi kwenda, oh, ikatushikilia uhalali huo shetani akatumia. Leo tuna damu ya Yesu, leo tuna damu ya Yesu inafanya ukombozi, inamnunua kila mmoja aliyekombolewa kwa damu ya Yesu, aliyelikiri jina la Bwana. Yeye ni mtumishi, sehemu ya huduma itakuwa ni sehemu yake, huduma itakuwa ni moyo wake, utumishi utakuwa ni moyo wake, hakutakuwa na ulegevu. Ile asili ya kwanza ya udanganyifu iliyowekwa ya kwamba waimbaji, ya kwamba waombaji ni wao ni wa kawaida, wao ni wa kawaida, wao hawawezi kuomba, hawawezi kutoa, hawawezi kusimama kwenye shauri la Bwana. Leo jioni ya leo ipo damu ya Yesu inapita kwenye hizo asili za kale, inapita kwenye hayo manuizo, hayo maneno tuliyojipigia muhuri sisi wenyewe ya kwamba haiwezekani, ya kwamba haiwezekani. Hayo maneno tunayafuta, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Tuliosema hii haiwezekani, tunayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunafuta hayo maneno tuliyojitamkia sisi wenyewe ya kwamba hatuwezi kufanikiwa maana hatujasoma, hatuwezi kufanikiwa maana hatuna pesa. Tunafuta hayo maneno, tunafuta hayo maneno, tunafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafuta hayo maneno tuliotamkiwa na watu, tunafuta. Umekuwa ndio mwanzo wa umaskini wetu, umekuwa ndio mwanzo wa umaskini wetu. Leo tunafuta kwa damu ya Yesu, leo tunafuta kwa damu ya Yesu, leo tunafuta kwa damu ya Yesu hayo maneno iliyokuwa ni chanzo cha kulaniwa, waliotudanganya wakasema ya kwamba hapa mahali mlipofungua biashara hakuna wateja, tukaondoka kwenye hayo maeneo, lakini kumbe ndiyo Bwana umeachilia hapo. Bwana, leo tunarudi, tunarudi, tunarudi kila mahali ulipotupa tukakimbia kwa udanganyifu, tunarudi kwenye hayo masoko tuliyokuwa tunafanya biashara, tukaondoka kwa udanganyifu wa Ibilisi, tunarudi, tunarudi, tunarudi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunarudi, tunarudi, tunarudi. Hayo makanisa ya Kianglikana tuliopewa udanganyifu na Ibilisi ya kwamba Hakuna Mungu, ya kwamba hakuna maombi, ya kwamba hakuna wokovu. Leo tunatangaza kila muumini ambaye amesikia maneno ya udanganyifu yakaingia ndani yake akapotea akaliacha kanisa, tunamrejesha, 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 tunamrejesha kwa damu ya Yesu, kwenye kigango, kwenye mtaa. Kila muumini ambaye maneno ya udanganyifu yameingia ndani yake yakamwondoa, hicho chanzo leo cha udanganyifu tunashughulika nacho, tunamrejesha, tunamrejesha, tunamrejesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aliyekimbia kwenye familia akasema ndugu hawampendi, leo tunamrejesha, leo tunamrejesha, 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 tunamrejesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya ukombozi. Kila mlima, kila mlima, kila mlima kwenye familia zetu, kila mlima kwenye maisha yetu, huo mlima, huo mlima tunauamuru, tunauamuru, tunauamuru tangu sasa. E mlima wa familia unaotufunga, e mlima wa familia unaotufunga, tunakujia. Mlima wa familia uliotushikilia kwa muda mrefu, hatuna maelewano, hatupatani, tumepigwa kifamilia, tumepigwa kwenye uchumi kwa sababu hatuna mapatano ya kifamilia. Leo mlima wa familia, damu ya Yesu inalipa fidia, damu ya Yesu inalipa fidia, damu ya Yesu inalipa fidia, damu ya Yesu inalipa fidia. E mlima wa dini, sikia mlima wa dini, tunakujia mahali ambapo umetutofautisha, umetufarakanisha, tunakuja na damu ya Yesu, unajipatanisha kwa upya, tuna nia mamoja. Mlima wa elimu, lisikie neno la Bwana. Tangu sasa utaleta mazao, utaleta matunda, hautatushika tena, hautatushika tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ulipotushika mlima wa elimu, kila ulipotushika tunakuamuru toka, achia, toka, achia. Uliposhika watoto wetu, ulipotushika sisi wenyewe, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakuamuru toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Hizo habari mbaya, mlima habari, mlima wa habari uliofunguliwa kwetu, tukapokea habari, tukapokea habari mbaya za kufungwa, tukapokea habari mbaya za kudhulumiwa, tukapokea habari mbaya za kudanganywa, tukapokea habari. Huo mlima wa habari, mimi niliye mdudu ninakujia, ninakujia, ninakupekecha, ninakupekecha. E mlima wa habari, ninakupekecha. Hizo habari mbaya hazitanifunga tena, hazitanizuia, hazitanizuia. Sasa nabadilisha hizo habari, zinakuwa habari njema, zinakuwa habari njema, zinakuwa habari njema, zinakuwa habari za kunivusha kila ubaya, kila udanganyifu kwenye habari, kila udanganyifu kwenye habari ninauondoa, ninauondoa, ninauondoa. Hizo habari zilizotufisha roho hazitatufisha tena, zinatuuisha, zinatuuisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh, huo mlima wa sanaa, huo mlima wa sanaa na burudani tunakujia. E mlima wa sanaa na burudani tunakujia kwa damu ya Yesu. Sisi tulio lungu la vita, hiyo sanaa iliyotufunga na burudani tunakujia. Damu ya Yesu inalipa fidia, inalipa fidia. Vipawa ulivyotunyang'anya, elimu uliyotunyang'anya, vipawa ulivyotunyang'anya, tunavirudisha vikatumike upande wa Bwana, vikatumike upande wa Bwana, vikatumike upande wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Siasa na serikali, siasa na serikali, tunakujia, tunakukomboa. Wewe ni mlima, tunakujia sisi tulio wana wa Mungu, tunakukomboa. Hautakaa tena kwa udanganyifu, kudanganya wananchi, hutadanganya tena, itasimamia kweli. Huo mlima tunaubadilisha kwenye hali ya uongo kuweka kwenye hali ya ukweli. Biashara na fedha na uchumi, tunakuamuru wewe utakuwa ni lango la baraka tangu sasa. Wewe utakuwa ni lango la kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kamata sadaka yako, kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako, mtolee Bwana sadaka.
Kwa jina la Yesu. Kibali chako Yesu, ndoa yako na irejesha kokote ilikoweka na ikomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafsi yako irejee ndani yako sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wewe ni chanzo cha uhai na kuabudu.